Naam, karibu mtazamaji, naitwa Ahmed Jumabalo na mwenzetu lugha ishara ni Lensa Odingo.
Karibu mtazamaji, mie naitwa Gladys Mungai.
Baadhi ya wabunge kutoka Kaskazini Mashariki wanamtaka Rais William Ruto atangaze ukame unaoendelea kuwa janga la kitaifa ili kuongeza juhudi za kuokoa wananchi na mifugo wanaokabiliwa na njaa.
Wakizungumza bungeni walisema kwamba takriban Wakenya milioni 2.1 hawana chakula cha kutosha na hivyo basi wanataka serikali irekebishe sera za ufugaji na kuanzisha mara moja mpango wa kununua mifugo ili kuwakinga wafugaji dhidi ya kupoteza mali zao.
Joto linaloongezeka pamoja na kuchelewa kwa mvua kunatishia maisha ya Wakenya milioni 2.1 wanaoishi kaskazini mashariki. Halmashauri ya kitaifa ya kukabiliana na majanga tayari imeonya kuwa hali inazidi kuwa mbaya, ikitaja vifo vya mifugo na kuongezeka kwa mizozo ya kijamii kutokana na uhaba wa rasilimali.
Ile mbuzi alikuwa mwezi wa 4 alikuwa ni 16,000, saa hii ni 300, 400. Ile taksi itakuchukua hiyo mbuzi, anachukua 200. Sasa itabakisha nini?
Tunataka wafikishe haraka chakula ya binadamu, chakula ya mali.
Kwa sababu hii, wabunge wa eneo hilo wanamtaka rais atangaze ukame kuwa janga la kitaifa ili kuwezesha kupata misaada zaidi ya kibinadamu kutoka kwa wahisani.
The onus is on the national government, but it's also on the county governments who have a front row seat to the suffering the people are going through right now, yet are doing nothing.
If the livelihood is gone, then the next in queue is the lives of the people, because these lives depend on those livestock as part of their livelihoods.
Pia wanataka serikali ianzishe mara moja mpango wa kununua mifugo na kuongeza usambazaji wa chakula na malisho ya dharura.
With climate change, after every 2 years, we have a drought. So it was something expected, and any serious government must apportion funds and plan adequately and protect lives and livelihoods of pastoralists.
So we also want an immediate offtake program to feed the people and to salvage the farmers or the owners of the livestock.
Wakati huo huo, idara ya utabiri wa hali ya hewa nchini inasema ukame huo unaweza kuendelea hadi mwisho wa Februari. Gichuki Wachira, Darubini.